We kitoto, njoo. Sasa nisikilize. Kuanzia leo ratiba za kazi humu ndani zinabadilika. Ukiamka asubuhi unatakiwa uwashe moto, uoshe vyombo, uchemshe chai na udeki nyumba yote hii. Ukishamaliza unatakiwa uje uniulize, shangazi, nifanye kazi nyingine ipi? Tumeelewana?
Ila shangazi, mimi natakiwa niamke asubuhi nijiandae niende shule.
Shule? Yaani ukitaka kwenda shule unatakiwa umalize kazi zote nilizokupatia mimi kwa wakati. Kama utazimaliza ndo unaweza kwenda shule, lakini la sivyo hamna kwenda shule.
Safi sana mdogo wangu Mwavita. Nisikilize. Naomba umwashie moto huyu mpaka akujue sura yako halisi. Asikuone hivyo mrembo. Wewe sio mrembo. Wewe una roho mbaya, sura mbaya. Sasa ifanye kazi yako kwa umakini. Huyu kinyago huyu nataka akimbie hapa ndani, atokomee huko asirudi tena.
Dada, si nilikwambia usijali.
Sawa, natoka mara moja, nitarudi mida mida. Mume wangu, kuna nini? Mbona unarudi saa hizi?
Kuna dharura imetokea.
Dharura gani?
Imesababisha nirudi mimi nyumbani hapa. Kwa hiyo ile safari nitaenda kesho. Na kingine, kuna taratibu nataka nimpatie shemeji kuhusu mazingira hapa ndani. Shemeji, hapa ndani kidogo kuna utaratibu nataka nikuelekeze. Unamwona huyo? Hapa ndani kuna watoto hao wawili. Kuna Sikujua pamoja na Kidawa. Hawa watoto kwa ujio wako wewe natamani kuona kuna mabadiliko humu ndani. Nataka kuona wakiishi kwa furaha, upendo, amani tawala. Sijui unanielewa? Hususan huyo mtoto humu ndani kidogo anaishi kwa mashaka mashaka. Sasa nataka kuona furaha yake ikisimama vizuri. Asijutie wewe kuwepo humu ndani. Ukifanya hivyo utanifurahisha. Ni hilo tu. Iko hivyo tu.
Mwamvita, natoka. Hakikisha kuku hawali mchele.
Nipo chumbani.
Sasa sikia, ole wako umwambie babako kitu chochote kile, utanijua mimi ni nani. Haya, tangulia jikoni ukafanye kazi zangu mdogo mdogo.
Ah, shika.
Bibi, naomba unisamehe.
Hakuna cha kukusamehe hapa. Shika kibegi chako hicho, haujakuja na kitu chochote humu ndani.
Hamna bibi wangu Masoya, naomba unisikilize. Nakuelezea kila kitu kilichotokea. Yaani naomba unisikilize, tuingie ndani tuongee mume wangu.
Umeshachelewa. Hakuna neno lolote utakaloongea mimi nikakuelewa. Kwa sababu yani unaongopa kabisa una mimba, unaniongopea mimi una mimba yangu.
Yaani nakwambia
Mimi nahangaika natumia gharama zangu, kumbe unataka tu nikupangie. Sasa umeondoke na kitu chochote. Ulikuja na kibegi hicho kina nguo zako mbili, unaondoka nazo.
Naomba basi unisikilize babangu. Mimi nitaenda wapi? Ile yenye ngumu mimi nitaenda wapi?
Wewe umesema umefiwa. Umeondoka hapa kabisa. Kumbe umeondoka hapa umeenda kwa shoga yako. Mimi nimemtuma mtu akufuatilie. Ameniletea paka ushahidi wa video. Umekaa eti bado plan B, sijui kufanya. Sasa kabla hiyo plan B haijanikuta mimi. Mimi naanza na plan A. Chukua kile kilichokuwa chako uondoke. Sitaki kukuona. Tena usababishe nikaja kufanya kitu ambacho dunia mzima ikaja kunilaumu. Tena naingia ndani. Nikitoka nikikukuta hapa, haki ya Mungu unanipa kesi, nenda jela kwa ajili yako. Mpumbavu wewe. Nisikukute hapa.
Mwamvita. Hem, njoo mara moja. Njoo na sikujua wewe. Shemeji yangu. Sasa hapa kidogo na mazungumzo na wewe. Sawa eh? Ehe. Nahitaji unipe sikio lako kidogo unisikilize kwa makini. Najua kama dadako ashakupa utaratibu wote ndani ya hii nyumba. Ashakuelekeza kila kitu, si ndio? Sasa na mimi nataka nikupatie utaratibu. Cha kwanza nataka nikufahamishe kuhusu huyu mtoto. Huyu sikujua ni mtoto wangu mimi. Umeelewa? Ehe. Ninahitaji kama nilivyokuwa nimekuambia mwanzo, ninahitaji kumuona akiwa na furaha. Yaani huyu ndo furaha yangu mimi ndani ya hii nyumba. Huyu mtoto asipokuwa na furaha, hii nyumba haina furaha. Sijui umenielewa? Kitu kingine, sitapenda au kusikia kwamba huyu mtoto kuna kazi anapewa humu ndani. Kazi aina yoyote ile. Kazi yake alionayo huyu ni moja, kama si moja mbili. Kula na kwenda shule. Sijui unanielewa? Ikitokea nikabaini au nikagundua kuna utaratibu mwingine unaendelea humu ndani, unazunguka kimya kimya, alafu nikabaini ni wewe unahusika shemeji au dada yako, kikweli humu ndani amani itatoweka. Kwa kiufupi, jinsi wewe utakavyokuwa unaishi kwa furaha, na nataka huyu mtoto naye aishi kwa furaha hivyo hivyo. Sikujua. Sasa hivi tutakuwa tuna huyo shangazi yako humu ndani. Sawa? Usimuogope. Sawa? Chochote kitakachoendelea humu ndani ambacho sio kizuri, usiogope kuniambia. Ila humu ndani usifanye kazi aina yoyote ile tofauti na wewe kula na kwenda wapi? Umenielewa eh? Ambatana na mwenzio Kidawa kwenda shule. Nisikukute unafanya kazi humu ndani. Na nisikute amekupa kazi mtu yoyote, awe mama yako awe huyu hapa, wote sitaki wakupe kazi. Waambie mimi baba ameshakataa nisifanye kazi yoyote. Umenielewa? Shemeji, nadhani tumeelewana. Ikitokea ukaenda kinyume na nilichokuelekeza, wewe itabidi urudi nyumbani. Umeelewa eh? Yaani ikitokea umeenda kinyume na nilichokueleza, wewe itakubidi urudi nyumbani. Yalikuwa ni hayo tu, mimi natoka kidogo, nitarudi jioni, sawa?
Wewe sikiliza, ole wako mwambie babako kitu chochote kinachoendelea humu ndani. Tauchoma moto huo mdomo wako. Haya, nenda kakoleze moto.
Mimi yatima, sina msaada, naumia.
Kwa ndo hivyo mwanangu Bobo. Yule du baada ya kujua kila kitu, si unajua? Mimi nikabidi nianze mchakato wa kumfuatilia. Dakika za mwisho namkuta na bahasha yake. Si unajua zile kuna kidogo fulani hivi. Namkuta magetoni kwake yani, si unajua? Mimi nikamchukua pale mkuku mkuku mwanangu, nilipofika naye nyumbani. Sijataka mambo mengi. Mimi nikabidi ile nimtimue tu aende zake.
Unajua sasa madam, mimi Masoyo huwa nashindwa kukuelewa kitu kimoja. Hivyo moyo huu unautoa wapi? Unawezaje? Unawezaje kumfuga beach boy mweupe alafu akae na mama mtu? Alafu one time moja kabisa unakuja maskani Digala, nipo muni wako najua. One time moja waga sije kupindisha. Kama unaona kinyonge mtaani umeshindwa kuua, unajua kabisa one time moja mimi na wewe ndo mimi na wewe. Wewe ndo mimi, mimi ndo wewe. Mtu akipima lazima tumpimie. Hasa mwanangu, one time moja unakuja kuniambia mazingira gani, jinsi gani na kwa ukamu. Hebu nisikilize. Mimi yule mama mtu nataka kumrudisha Omboi. Kwa sababu summertime lile jitu mwanangu, lile jitu kazi kazi, mimi nilikuwa nalikubali shendere langu lile shemela. Fanya mchongo mtafute miabonga arudi home.
Sasa unataka kunichanganya mimi kitu kimoja Bobo. Nimemtimua, sema hapa nina mpango tu wa kumtafuta mke wangu, si unajua zile.
Bampenzi. Ina maana usikia au?
Amesikiliza.
We vipi?
Ha? Vipi nini sasa? Wewe umekuja kukaa huku, mimi uniacha nyumbani peke yangu. Wewe unategemea nini? Mimi nimekuja kuchukua mpenzi wangu, nimekumisi.
Nilikwambia nini kuhusu kufunga maskani? We kichwa chako kigumu. Huwezi kunielewa mimi mwanaume nikiwa nazungumza kwamba usifunge tena maskani hapa. Usikanyage kabisa maskani hii, usitie mguu maskani. Nisikilize cha usiku. Wewe kama unaanza kukinzana na akili zangu, naomba uniambie mapema kwa sababu mimi nimeshakukataza kuja maskani. Sisi maskani huku tunakimbizana na mbwa, mara tukwepe migambo, mara hivi, ndio maana tunaamua kukaa porini kama hivi. Michongo yangu yenyewe unaijua ni hatari. Unakuja kuja maskani kufanya nini? Hasa kunimisi ndio uje. Una simu, unashindwa kunivutia mkonga. Ujue mimi sipendi hizo dharau cha usiku. Cha usiku sipendi zeshen. Mimi sipendi mapepe.
Dharau za kitu gani bwana bampenzi? Wewe umekuja kukaa una kazi yoyote hapo unachokifanya hapo unafanya nini sasa hapo? Twende nyumbani bwana, nimekumisi bwana mpenzi wangu bwana nini? Unachoka hapo unakaa kitu gani sasa? Kuna kazi pale amana pale?
Nisikilize. Mimi sina tabia za kuvutwa vutwa kama ng'ombe. Tangulia maskani, mimi nitakuja nikimaliza serenge zangu. Hapo hizi tabia za kunipinga pinga mimi ujue sitaki. Tembea, vuta ndara.
Niende wapi sasa? Mimi tuondoke wote nyumbani jamani, niende wapi?
Napingana. Unanipimia? Unataka kunijua? Toka. Kwa Masoya. Haki ya Mungu walayo ujue mimi mchongo kamiwa sifagili. Hasa mchumba anatoka magetoni ananifuata paka maskani muda wa kusebenza kama anakuja kuniambia michongo yako ni mimi si kweli balia.
Ah, unajua anake kukumisi si mpenzi wake. Asa unaona mwanangu? Asa kipengele hapo kwa Belinda kitu kimoja. Kinachoniumiza mimi kichwa. Umeona udogo nilokutana naye na yule chula. Nishakutana naye na mama mtu. Alafu mixa mama mtu kwambia mimi mpenzi wangu achana mimi sijui na nini, kanitolea fire kibao mwanangu. Kisha hapo na yule mtoto. Alafu baadaye tena kuja kukutana na huyu na huyu du, yani mpaka kichwa kinauma.
Kwa balia Masoya, unataka kuniambia kuna masela wapya weupe wameingia mtaani kwetu? Amemchukua shemeji mdogo, kamchukua mke wetu mkubwa. Yeye ndo anajikuta namba, anajua kusoma chafu tatu, anajua kutusebenzea mtaani kwetu. Alafu mwanangu unacheka cheka. Tondoke mtaani kwake tukamchukue shemeji tumtie begani tumrudishe Omboya tutolee dongo.
Sema nini? Nikushauri kitu kimoja mwanangu. Umeona kwa tunapokwenda, hata kama tukimkuta yule dogo tusimletee mbaya yoyote. Si tumteke mama mtu turudi nayo kama kuna uwezekano. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Pale tunakwenda kwenye mji wake yule.
Tukileta noma yoyote, yani anaweza kutafuta sababu yoyote, yani kesi yoyote, afu mambo akaja kuwa mengi.
Haina unyonge, haina unyonge. Mimi nikifika pale naamsha. Siwezi kukubali mwanangu. Yaani achukue jiko la kwanza, achukue jiko la pili, alafu tufike tuchekecheke naye. Tumefunga naye ndoa sisi Beach Boy.
Mimi sisemi hivyo labda kusema labda naandafia namuogopa. Hamna.
No.
Yaani mimi nataka tutengeneze tukio ambalo halina ushahidi. Halina ushahidi.
Masoya, natuuliza sikio hilo nipangilie nikuelewe, lakini kuhusu kutia huruma ugenini na kuaga fedhea kila siku twenzetu, ila lakini mimi mwanangu mchizi boy akileta za kuleta na chamba, mimi namkata sikio.
Baridi.
Mimi namkata sikio.
Chuchu shoga yangu. Yaani hapa nilipo sijui hata nielekee wapi. Yaani bwana mkubwa kawaka. Kajua kila kitu nilichokifanya. Yaani hapa hataki hata kuniona. Hata sielewi nifanyeje. Na nilipokuwa nakimbia kimbia tulipotoka kule kanikuta na bwana mtu. Simjui hanijui. Huyo mkaka tu alikuwa anataka kunisaidia. Kajua natoka naye. Oya, kiliwaka. Yaani ndo kabisa nimechanganya mtu.
Nisikilize Nice. Mimi kwa sasa hivi sina msaada wowote na wewe. Si umenielewa? Nakumbuka mara ya mwisho nilikuambia nikikupa ushauri wangu naomba utendee kazi vizuri. Sasa umeabananga. Kwangu sikutaki. Si umenielewa? Kwa sababu niseme nikuchukue uje kwangu. Mimi mume wangu muda wowote anarudi. Haya, utalala wapi wewe? Tutalala chumba kimoja wewe na shemeji yako? Hiyo kitu haiwezekani na hakitakuja kuwezekana. Si umenipata? Mimi sasa hivi cha kukushauri wewe, naomba tu uende nyumbani kwenu. Na huo ndo msaada wangu wa mwisho kwako.
Shoga yangu nitaenda wapi udugu wangu? Yaani unanichanganya kabisa unavyonielezea. Basi naomba hata unisaidie, basi nipe hata wazo lingine ndugu yangu.
Wewe nisikilize. Usiniambie mimi habari zako wewe umechanganyikiwa. Hapa hamna mchanga wala mchele. Kama nilivyokuambia. Naomba uchukue vilago vyako uondoke kwenu. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeatilinganya. Wewe mtoto wa kike, unashindaje kumwendo mwanaume eh? Anakushinda mwanaume wewe kwa plani? Oh, wewe vipi wewe? Tusipotezeane muda, kwa heri.
Chuchu rafiki yangu.
Chuchu yo bongo.
Nafanyaje mimi jamani?
Wewe unadhani leo mimi nitakuogopa? Sikuogopi, sikukimbii. Geuka kuwa chatu, kuwa simba, kuwa chui. Sikukimbia hata mara moja.
Kiwembe, unatakiwa urudi nyumbani sasa hivi. Kuna jambo litatokea ambalo sio zuri.
Wewe mtoto wewe, usinifikiri mimi mjinga. Nikianza mambo yangu na wewe ndio unaleta ya kwako. Sasa nisikilize, sikuogopi kwa chochote, na safari yangu naenda. Mpuuzi nini?
Hilo jambo linaweza kuharibu ndoa yako.
We vipi wewe?
Mbona humu ndani sipaelewi? Mi siwezi kukaa humu, bora niende mtaani kaendelee kuokota makopo, maana nikikaa humu ndani sipati amani. Ningekuwa naokota makopo ningekuwa na amani. Nimekuja tu humu ndani nakula vizuri, lakini amani siipati.
Mimi mtoto wa mtaani naitwa Chokoraa, nakosa amani.
Sikujua. Sikujua. Ina maana huo moto bado? We sikujua. Yaani mtoto bado hajakoleza moto na nimemwambia ukoleze. Sasa atakuwa ameenda wapi? Na leo lazima ataukoleza tu. Na mimi siwezi kushika mkaa, naweza nikajichafua. Na akirudi Atanijua vizuri mimi ni nani.
Mimi mtoto wa mtaani, naitwa Chokoraa, nakosa amani, furaha.
Wewe tena umeamua kuja hadi nyumbani kwangu ndugu yangu. Hivi unadhani siku ile mimi pale nilikuogopa? Mimi sitaki tu masuala ya ugomvi. Kwa mimi ninachokuomba, naomba uondoke ndugu yangu.
Sikiliza mtoto mzuri. Mimi sichakufuata wewe hapo, sio unaanza kuongea naye kisa upo mbele ya mwanamke ukajiona ile na uonekane kipande cha mwanaume. Sikiliza, sichakufuata wewe. Ujue sio wako kabisa. Ila ukiushobokea ndo atakukuta makubwa. Mimi nimemfuata mke wangu na mazungumzo na mke wangu. Ila ukijifanya tu wewe ndio upo kimbele mbele, yatakukuta makubwa. Hatujakuja kwa ajili yako. Huyu vipi officer huyu?
Kwa huko nyumbani kwangu afu unatamba yani. Ha? Mechi za ugenini yani unaenda ugenini afu unatamba ni fresh. Nisikilize. Wewe ulipopita mimi mwenyewe nishapitia sana mzee. So unanitisha tisha. Nitakufanya kitu cha ajabu sasa hivi. Sio kama nakuogopa. Oa, sikuogopi mzee. Sasa endelea kuongea hivyo hivyo unavyoongea. Nitakuharibu.
Oa.
Oa.
Masoya. Hizi dharau ujue sometime kufuga fuga kucha ambazo huwezi kuzipaka rangi mwisho wa siku zinakuja kukatika ukikanyaga jani. Hasa nini mtoto mweupe kishangingi anaanza kukutambia? Wewe unampiga kichwa cha juu.
Oa, sikiliza kwanza mama wewe subiri mwache kwanza. Oa mdogo wangu. Kila mtu anayetaka sifa mbele ya mwanamke siku zote anaumiaga. Sitaki kukutema kubwa ujue. Kwanza ningekuangalia mtoto wenyewe mrembo ujue. Ona sasa unadifana kelele kibao, umeguswa kidogo ushaanza kuchuruka churuka damu. Mtu unapaka paka kaloreti za dada yako, mtoto mrembo unafanya nini? Sikiliza. Mimi nimekwambia mimi nimemfuata mke wangu. Nina maongezi na mke wangu.
Oa wewe, unachukulia simple. Ah, mimi siogopi mtu mzee.
Siogopi mtu, umeguswa kidogo ushapasuka, juisi inaanza kutoka ulivyokuwa mrembo, unapaka kaloreti za dada zako ukiguswa tu mikono ya kiume.
Wewe Masoya. Kwani shida nini? Umeamua kunifuata mpaka kwa mpenzi wangu sasa. Unakitaka kitu gani?
Sikiliza Belinda. Wewe mimi mke wangu ujue. Kama unaniambia una mpenzi wako, hamna noma, kwa sababu mke wangu mimi sitakupa talaka, hata mpenzi wako atakuwa mpenzi wangu. Yaani mimi wote nina uwezo wa kuamudu kwa sababu wote mmebarikiwa uzuri. Nina uwezo wa kuamudu.
Kumbe inauma eh? Wewe ushisahau kwamba uliniletea mwanamke mpaka ndani? Hmm? Kwamba mimi nilikuwa siumii, kwamba sina moyo. Wewe ndio inakuuma sana kuwa na huyu eh? Sasa sikia nikwambie. Naona mmekuja hapa mnataka shari, mnataka kupigana. Sisi mambo hatujazoea. Tunataka tu relax, tu enjoy na mapenzi yetu. Sijui umenielewa? Kwa wewe nenda kwa mwanamke wako uliompa mimba. Wewe una shida sana ya mtoto. Mimi sina uwezo wa kuzaa. Mimi ni mgumba. Kwa hiyo nenda kwa mwanamke wako uliompa mimba. Mimi nimesema sitaki. Huyu anayependa wanawake ambao ni wagumba ndo kashanichukua. Sijui umenielewa?
Wewe wema mzuri, wema mzuri. Usituone sisi kama malofa tumetoka huko mbali tumeacha kusebenza ishu zetu tunakuja kubonga nona tuimbia imbia tarabu. Hebu njonge na muni wangu.
Oa wewe.
Wewe.
Wewe sikiliza, achana na. Kwa tunaondoka tuondoke.
Sikiliza mwanangu. Nikubebe unatembea mwenyewe.
Tuondoke tu mpenzi, achana naye.
Memory sio kubwagana kubwaganinga.
Hizi dharau mwanangu.
Sikiliza nikwambie kitu, muone yule mtoto. Yule mtoto mtafutia tukio ambaye halina ushahidi ndani yake. Yaani nimeshamwambia tunamfurahisha. Yaani tunamtafutia tukio ambayo halina ushahidi ndani yake. Twenzetu.
Nisikilize. Unatakiwa tumfunde bila kuomba.
Au sio?
Kanya benki alafu benki yenyewe na vioo, watu wanabomoa, wanavunja, wanaiba mali za watu. Shipapi mweupe kabisa.
Tujiche.
Wewe, kwani mara ya mwisho ulimpa kazi gani?
Ah, dada, mimi nilimwambia koleze moto na nilivyotoka nje nakuta jiko hapo, yeye hayupo.
Unajua yule mwanaume anagubu sana asipomkuta yule mtoto.
Sasa dada, tunafanyeje?
Hapa inabidi tukamtafute kabla bado hajafika.
Vipi? Mbona mmekaa kihuzuni huzuni? Kuna shida gani?
Sikujua huyo ameondoka, sijui ameenda wapi.
Sikujua ameondoka, ameondoka ondoka vipi yani?
Mimi sijui, mimi nilienda huko kuzurura mambo yangu, narudi hapa simkuti.
Wewe isiwe umemfukuza tena. We mwanamke wewe, isiwe umemfukuza tena.
Shemeji, mimi nilimwagiza gengeni afate nyanya na tokea muda ule.
Mimi sijui, mimi nilienda huko kuzurura mambo yangu, narudi hapa simkuti.
Nilikwambia nini? Nisikilizeni. Nyinyi wawili nyinyi, sitaki kuwaona hapa. Ninachokitaka tokeni hapa, hiyo miguu yenu muitoe hapa. Mkirudi hapa mrudi na sikujua. Nimesema hivi, mtakapogeuka hapa mgeuke na sikujua, tofauti na hivyo mkimkosa hapa msirudi. Hivi nyinyi mnanijua vizuri eh? Afu wewe mwanamke wewe ndo unamwambukiza shida huyo eh? Nimeondoka mimi hapa nimeacha utaratibu vizuri, sasa hivi mnaanza kuniambia habari za gengeni, sijui ameondoka, sijui. Oya. Haya, sitaki kuwaona hapa.
Wewe mwanaume, mbona unapenda kuwa hivyo wewe? Kaenda gengeni na yule ameshazoea kuwa chokoraa. Huko pengine amepitia huko anaokota michupa chupa yake huko.
Nendo kanitafutie chokoraa popote pale utakapomuona, unirudishie chokoraa wangu. Haya, toeni hizo sura zenu hapa. Toka!
Twende tukalitafute hilo litoto lake, manake lina mambo ya makusudi. Kwa muda wote anajua huyu atakuwa mkali. Sasa subiri, tuondoke.
Waone hao maibilisi wawili ndani ya hii nyumba, kudadadeki. Mtoto atakuwa ameenda wapi sasa?
Wewe nani Belinda? Wewe onana tu na mumeo. Mkae chini muyazungumze muyamalize, kwa sababu unaona pale wamekuja wawili. Asiku amekuja kikosi cha mizinga. Asiku ndo amekuja 26 sijui 45 anajiita ndo amekuja pale. Mimi nadhani nitabaki kuwa mzima. Ah, mamangu wewe una naye. Mume wako wewe una naye kabisa, ongea naye. Ah, mimi tunakuelekea bwana hii kazi. Ah, mimi ni kama jeshini tu. Nikiretire nimeretire. Ah.
Yaani umenifurahisha. Yaani nimefurahi mpaka nimefurahi tena yani. Yaani umejua kusimama kama mwanaume, sio kama siku ile ulikuwa na umauma na ngata meno. Yaani leo umesimama kama mwanaume, umeonyesha wanaume wako. Nimependa. Yaani kazi unaiweza. Kazi babangu. Ah, kazi unaiweza. Nimepata mtu. Umejua kuwachezesha? Yaani umewachezesha mpaka mwenyewe nimesema eh. Afu nikwambie kitu kingine. Mimi sio kwamba mume wangu simpendi. Wewe mwenyewe unaelewa kabisa tunaofanya huu ni mchezo. Mume wangu nampenda sana tu, ila ninachokitaka mimi nimkomeshe mume wangu. Nataka aumie, tena aumie zaidi nilivyoumia mimi. Na ajue thamani yangu mimi iko wapi. Maana mwanzo alikuwa ananiona kama takataka, ananitukana na kunidhalilisha. Kwa mimi sio kwamba muda mwingine napenda kufanya hivi, hapana. Ila nataka nimkomeshe tu, hajue maumivu yake yako vipi.
Sawa. Wewe unadhani yule jamaa pale angetoa panga pale ingekuwaje? Ila fresh tu. Mimi kishindikana. Ah. Mimi naaga mashindano tu. Kwaga mashindano sio dhambi.
Ah, dada mimi kwanza mimi nishachoka hapa. Wewe tumezunguka muda wote huo afu mtu mwenyewe hata hatumuoni. Ah, mimi nimechoka bwana. Afu jua lote hili kali. Mimi naomba bora tu turudi nyumbani.
Wewe tuwe tukatafute huyo mtoto. Chanzo cha kuondoka ni wewe. Alafu saa hizi unachoka choka tu. Unajua tukirudi nyumbani bila mtoto kutakuwa na vurugu gani wewe?
Ah, mimi nimechoka. Sasa dada wewe huoni jua lote hili? Ah, mimi nimechoka bwana.
Wewe acha kujilegeza wewe. Hapo umekuja kufanya kazi gani? Nimekupigia simu uje ufanye kazi gani? Si uje unisaidie mimi. Sasa hapo unafanya kazi gani? Unafanya kazi ya kulegea legea tu. Wewe mpuuzi, twende huko.
Kulikoni tena, mbona mnazozana njiani?
We acha tu, mambo juu ya mambo. Hapo unapotuona tunamtafuta huyo chokoraa. Kaondoka nyumbani. Sijui ameenda wapi na babake ndo kashachalala huko.
Da, Poleni sana. Na alitoka saa ngapi huyo mtoto?
Mimi basi najua nilimwacha na huyu mdogo wangu. Nikaondoka zangu nikaenda mishe, narudi bibi huyu ananiambia amuoni.
Du, huo mtihani aisee. Mimi hapa sasa hivi kuna sehemu naelekea na hiyo sehemu ina umuhimu sana. Ingekuwa haina umuhimu ningewasaidia kumtafuta huyo mtoto. Na kingine, huyo mtoto wala hata simfahamu. Sijawahi kumuona hata siku moja. Namsikia tu CHOKORAA CHOKORAA, ila sijawahi kumtia machoni mwangu. Labda ningekutana naye huko njiani ningewapigia simu, ila ndo simjui.
Haya bwana, haina shida. Sisi subiri tuendelee kumtafuta. Alafu tukishampata huyu mtoto nitakutafuta tuongee mimi na wewe. Si unajua tena baada ya kututokea yale mambo hatujaonana mimi na wewe.
Basi sawa, hamna shida.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza.
Natamani kuipata amani, moyo wangu upate furaha.
We mtoto. We mtoto. We mtoto. Una nini wewe?
Natamani kuwaona wazazi wangu.
Wewe. Shida nini? Mbona umedondoka hapa?
Nasikia kizunguzungu, njaa inaniuma. Tangia asubuhi sijala.
Una njaa? Maskini wewe, pole sana mdogo wangu. Vipi? Kwenu wapi?
Mimi sipajui nyumbani.
Kwenu upajui?
Ndio.
Sasa itakuwaje upajui kwenu mdogo wangu? Na huku umetokea wapi? Huku umetokea wapi? Mbona unaniangalia tu haunijibu? Ila okay, itakuwa hiyo njaa hiyo ndio nakusababishia mpaka usinijibu kitu chochote. Basi kwa sasa hivi twende kwanza kwangu nikakupatie chakula ule, alafu nieleze vizuri.
Mimi siwezi kwenda kwa watu. Kama una hela hapo nipe nikanunue chakula.
Kama hutaki kukaa kwangu, twende basi hata ule, ukimaliza utaondoka.
Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini. Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa mtaani, naitwa CHOKORAA, nakosa amani, furaha imenikimbia. Nilimtegemea bibi, Mungu kamchukua.
Mtoto atakuwa wapi? Mungu wangu. Mwenyezi Mungu, mlinde huyu mtoto kokote aliko, asikutwe na baya. Sikujua uko wapi mwanangu, kitu gani kimekukimbiza nyumbani? Mimi namuona wapi sasa?
Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu.
Jiuliza ntawaona lini? Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa mtaani, naitwa Chokoraa, nakosa amani, furaha imenikimbia. Nilimtegemea bibi, Mungu kamchukua. Nimekaa, nimefukuzwa, moyo wangu nateseka.